Shabiki wa Simba kama ambavyo unamtazama amejitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuisupport Young Africans kwa maelezo yake kabla tujaanza mahojiano, lakini kilichonishangaza ni namna ambavyo amevaa. Hebu muangalie kidogo mpiga picha, amevaa kitambaa cha Young Africans na kimeandikwa naipenda Yanga daima, lakini hapa ametia uzi wake wa Msimbazi. Vipi ndugu yangu?
Mambo vipi?
Kwema.
Mimi naongea na George Sanga hapa.
George, vipi? Sijaelewa.
Mimi najua wewe utaelewa.
Tueleweshe sasa.
Nitakuelewesha. Mimi ni shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba. Naipenda Simba. Hapa nipo kwa ajili ya Tanzania yangu. Yeye mwananchi, mimi ni mwananchi. Sasa nitakubali vipi nidhalilishwe kwenye nchi yangu? Kwa hiyo lengo langu ni kuungana yeye na yeye pamoja kwa sapoti wao, wapate wazo pointi tatu zibaki hapa, Mwarabu aondoke zake.
Kubwa zaidi ni uzalendo na kuisupport Young Africans kwa taifa.
Ndio manake. Na isupport taifa langu. Leo tuko pamoja na wao Yanga.
Ndio maana juu umeweka hiki.
Ehe, hapa kati ndo damu.
Ni mechi ya kiwango gani pengine ukiitazama kwa timu zote mbili, performance za wachezaji, ubora wa timu zote?
Najua timu pinzani iliyokuja ni timu bora sana. Endapo mtani wangu naye yuko bora, lakini yule yuko zaidi. Lakini cha msingi tunachoangalia hapa ni pointi tatu, na Yanga ongeza umakini. Sawa, wajue wanafanya kitu gani, wanashindania na nini. Kwa hiyo pointi yangu kubwa ndio kwa hivyo kwamba timu iliyokuja hapa mchini kucheza na Yanga ni kubwa sana, lakini kwa matokeo ya mpira siwezi nikamjaji yeye kwamba anaweza kupata pointi tatu kwa Yanga. Yeah.
Ukitazama Young Africans performance yao ya hivi karibuni, lakini mchezo wa mwisho dhidi ya Medeama 23 hapo kwa Mkapa, leo anarejea. Unaiona Young Africans kwenye kiwango kile cha hatari ile Yanga ikimtafuta mtu inampata?
Yani tutofautishe mechi za ligi kuu na klabu bingwa.
Tukihusisha ile ya mwisho dhidi ya Medeama.
Dhidi ya Medeama. Bado Yanga wapo na quality ambao anaweza kucheza, wakacheza mpira vizuri, akiheshimu mchezo anaweza kupata matokeo. Lakini kwa timu anaocheza nayo kwa leo, siku ya leo, bidi aongeze makini zaidi. Isije katokea ile mechi ya pointi tatu ambayo ameziacha goli tatu kule, na huyu aliokuja hapa kwa kucheza mpira bila kuangalia kwamba ni nani anacheza naye. Haheshimu mchezo.
Watu hawaheshimu.
Hawaheshimu.
Japo yuko nyumbani.
Japo yupo nyumbani. Mpira huna nyumbani. Kwanza hilo watambue. Kwa hiyo kama washabiki wa kwa support Yanga tumekuja kwa support wao.
Tiketi tayari umekata?
Tiketi tunayo tayari.
Pacome Day, umeona watu walivyoitika na bridge kichwani?
Kuna sherehe yote lazima atafute mtoto mdogo sana aje kwenye kibagizo. Sawa?
Ina maana gani?
Isiwape wao kama matokeo. Isiwape wao ni matokeo. Sio matokeo kwa pamoja sijui na nini, hapana. Hao ni morali tu wanaongeza ndani ya moyo wao. Waje uwanjani, waache kupanga pitch huko mitaani, waje uwanjani wa support timu yao.
Hali umeiona lakini ya uwanjani.
Hali sio bado, sio bado. Sio bado muda. Hawana pressure na mechi yao.
Yaani hawana pressure.
Yani kuna kitu kama Yanga ni siku zote ni washabiki wa Yanga ni waoga kwenye mechi kama hizi. Kimataifa ni waoga. Haja kama sisi Simba tu hatujui kujitoa. Sisi tunajitoa.
Kwa nini ni waoga sasa?
Sijui kwa sababu hawana historia nzuri mechi za kimataifa. Sisi tunakuwa tunajaza uwanja kwa sababu tunajijua kwamba hapa kivyovyote hapa lazima mtu afe kwa Mkapa atoke mtu.
Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi bado kweupe.
Bado kweupe. Mimi sijaona dalili yote ya kujaza uwanja wao.
Kwa full house leo itakuwa hamu.
Hawana morali.
Bridge zitahesabika.
Zitahesabika. Tutahesabu mwenda tutazipata idadi.
Lakini mwisho wa siku naombea dua.
Mimi mwisho wa siku naombea dua wapate pointi zao tatu, itakuwa furaha hata mimi pamoja tutakuwa wote.
Shukrani sana.
Haina shida.